Mtazamaji wa SUMAJKT TV, katika mashindano ya mkuu wa majeshi CDF Cup 2024, leo ni hatua ya nusu fainali katika mchezo wa mpira wa miguu kati ya kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya Jeshi la Akiba. Na mimi niko hapa katika uwanja huu wa Uhuru uliopo hapa jijini Dar es Salaam, nitakuletea matokeo ya mchezo huu na mshindi wa mchezo huu wa leo ataingia katika hatua nyingine inayofuata ambayo ni hatua ya fainali. Na mimi naitwa Sajini Pomi sana, nyuma ya kamera ni Sajini Taji Juma Salum. Karibu. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, mchezo umemalizika kati ya kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Akiba, na JKT wameibuka na ushindi wa goli 4-1 katika changamoto ya mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 kumalizika bila kufungana. Na nipo hapa na maoza wote wawili, nikianza na nahodha wa kamandi ya Jeshi la Akiba. Pole kwa mchezo.
Shukrani, namshukuru Mungu tumeweza salama.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wapinzani wetu walijiandaa na sisi pia tulijiandaa, kwa sababu hii ni nusu finali, kila mtu alikuwa anahitaji kwenda kupambania ile kucheza finali hapo siku ya kufunga mashindano, lakini haikuwa bahati, tumepambana ndani ya dakika 90 bila bila, mkwaju wa penalti tumeenda kuamua. Penalti haina ufundi, tulipokosea sisi, wao wametengeneza, hata wameweza kufika na nini hatua ya finali.
Huyo alikuwa ni nahodha wa kamandi la nchi kavu, na sasa nazungumza na nahodha wa timu ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hongera kwa mchezo, na mchezo ulikuwaje?
Cha kwanza asante na mshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi wa matuta. Mchezo ulikuwa mgumu, tumeweza kupambana, hatimaye tumefika hatua ya penalty, tumeweza kumpiga mpinzani wetu kwa 4-3. Ndio.
Na pengine changamoto ilikuwa ni nini mpaka dakika 90 zikatamatika bila kupata ushindi wowote na hatimaye mkaenda kwenye mikwaju ya penalty?
Changamoto zilikuwa ni chache sana. Kuna baadhi ya vitu ambazo tulikuwa tumevipunguza. Kipindi cha pili tumeweza kuongeza nguvu na kuweza kupata nguvu kidogo kuweza kufika mpaka hatua hii tuliofikia hapa.
Mtazamaji, nipo na afisa michezo wa timu ya kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Akiba. Pole na mchezo.
Mimi nakushukuru sana, na huo ndio mchezo. Mchezo ni furaha kama slogan yetu inavyosema.
Leo tatizo lilikuwa wapi mpaka dakika 90 zikatamatika bila kupata ushindi wowote na hatimaye mkaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini mwisho wa siku bado mkafungwa?
Kwa mpira wa leo mimi sijaona tatizo lolote. Na bahati nzuri mpira umeonekana na kile ambacho kimefanyika hapa mmekiona, na kila kamandi nafikiri imetoa jasho juu ya kamandi ya Jeshi la Akiba. Lakini masuala ya penalty ni mshike mshike viwanjani, kwa hiyo ni kama kamari, yeyote anaweza kufaulu, ndio kama hivi. Hii Jeshi la Akiba ndio mara ya kwanza kuingia, lakini kazi inayoonyesha uwanjani.
Asante sana.
Asante.
Hongera kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Kwa kweli, kwa sababu hii mechi ilikuwa ni tulikutana kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili zikawa mbinu za mchezo, ni mchezo wa mbinu hali ya juu sana. Kwa hiyo kila mmoja tulikuwa tushamsoma mwenzake. Kwa hiyo ndio maana leo ilikuwa ngumu sana kupata ushindi ndani ya dakika 90.
Mnaenda katika hatua ya fainali, mmejipangaje kumkabili mpinzani wenu atakayepatikana hapo baadaye?
Tumejipanga kwa kupambana ili tuweze kupata ushindi, tuwe mabingwa kwa katika mchezo huu wa mwaka huu wa CDF Cup 2024. Tumejipanga kwa ushindi, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutarekebisha wachezaji wetu, tuangalie tulikosea wapi katika nusu finali, ili finali tucheze vizuri zaidi, tuweze kupata ushindi wa mapema ndani ya dakika 90.
Nipo na shabiki wa timu ya Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana, nashukuru.
Mchezo wa leo ulikuwaje?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu sisi ni JKT na tunajiamini na tunajikubali na ushindi ni heshima, tukasema lazima leo tutafika fainali.
Unawaambiaje wapinzani wenu?
Wapinzani wetu tunaambiwa kwamba hii ndio JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi tunawaandaa, mwisho wa siku lazima kombe lije kwetu.
Na mmeingia fainali, mnasubiria mpinzani ambaye atapatikana hapo baadaye.
Ndio.
Mna lipi la kumwambia?
Ndio. Tunamwambia anywe maji mengi kwa sababu JKT tumejipanga mwaka huu.
Sauti imekuwaje? Mbona kama sauti imekata?
Sauti imekata ni vibe kwa sababu JKT kwanza tuna morali, alafu tunajiamini.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anakutazama, una lolote la kumwambia?
Ndio. Tunamwambia afande, ushindi lazima utabaki JKT. Ushindi ni heshima. Timu zote za JKT tuko vizuri. Kombe tunachukua.
Ndo tunahitimisha kipindi chetu kutoka hapa uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Jeshi la Kujenga Taifa wameingia fainali na wanamsubiria mpinzani ambaye atapatikana hapo baadaye kati ya kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu na kamandi ya Wanamaji. Mimi naitwa Sajini Pomi sana aliyekuletea kipindi hiki, nyuma ya kamera ni Sajini Taji Juma Salum. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.